فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu ya kwamba waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, na amekwisha hukumu Mola wako mlezi ya kwamba msimwabudu yeyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wazazi wawili ni wajibu kuwafanyia wema. Kwa na sisi watoto tuwafanyie wema wazazi wetu, na watoto wetu pia sisi watufanyie wema sisi wazazi wao. Wema ni kitu muhimu sana, bali ni jambo la lazima na ni wajibu kisheria. Baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu mtukufu, basi jambo hilo la kuwafanyia wema wazazi wawili limefuatia kutajwa katika aya hiyo au aya hizo na mfano wake. Sasa yeye huyu mama kama itakuwa ana wazazi wawili, asisubiri mpaka wamwambie kwamba nifanyie kitu fulani au nahitaji kitu fulani, bali mtoto anatakiwa yeye ndio awe karibu na wazazi na kuangalia kwamba wanahitaji nini, ajue yeye anahitaji kitu gani. Kama vile ambavyo anapokuwa yeye mzazi na mtoto wake, yeye kama mzazi huyu aliuliza na wengineo wanajua wenyewe kwamba mtoto wangu anahitaji kitu fulani, mtoto wangu muda huu anajihisi homa, nimtafutie dawa, mtoto wangu huu muda huu kachafuka mwili, nikamkoshe. Anajua muda huu anatakiwa akalale, anamlaza. Kwa hivyo kama tunavyofanya sisi kwa watoto wetu, basi tufanye vile vile kwa wazazi wetu, kwa maana tuangalie mahitaji yao kwa kuyajua sisi bila wao kutuambia. Wakituambia ni vizuri, hawakutuambia tunajua si mahitaji yao. Kwa muda huu, muda wa kula, nijue kwamba amekula kitu gani au anahitaji kula kitu gani, anahisi na hamu ya kitu gani kula leo. Namuuliza mzee, leo nahisi tukupikia nini baba yangu, mama yangu? Atasema pengine kitu fulani. Una uwezo nacho utamfanyia, huna uwezo nacho utamuomba kwa njia ya hekima kwamba leo nimekosa kitu hiki, kwa karibu hakipatikani kwa karibu, kwa hivyo kiko mbali sana, sikipata kwa leo, kwa maana kwamba sina uwezo nacho kukipata kwa leo. Basi unafanya kilichokuwa kiko ndani ya uwezo, sababu la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Ama tukisubiri watu waambie wao tuwafanyie nini, huenda na wao pia wanasubiri tuwaulize kwamba tuwaulize wanataka nini. Sasa inaweza kusubiriana watu muda mrefu sana, pengine miaka, kwamba huyu hasemi na yule haulizi, mwisho yote ikaleta shida katika mahusiano baina ya wazazi. Kwa hivyo wazazi wasisubiri kuulizwa, wanahitaji kitu wawaambie watoto wao, hiyo ni haki yao, wala sio tabu kuambia, haki yao kuwaambia watoto wao watekeleze wanachokiweza. Na watoto pia wasihisi tabu kuwauliza wazee au kufanya kabla ya kuulizwa. Ikiwa atakihitajia atafanya, atakubali, hakuhitajia basi kitatumika katika njia nyingine. Kwa hivyo kubwa ni kutumia hekima katika kuishi na wazee, na hasa pale ambapo nafikia wazee hao umri wa utu uzima, hapo penye mtihani kamili wa kuwashughulikia hao wazee. Msema Allah tukufu ya kwamba imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanhuruma, kwamba ima utafikia wazazi hao wawili, wote wawili au mmoja wao, wakafikia umri wa utu uzima, basi usiseme hata kuambia usiseme kuambia hivyo, wala usitoe kauli maneno makali dhidi yao. Kwa hivyo huu ndio wakati hasa wa kupima mtu uwezo wake wa kuwa mwadilifu na mwema kwa wazee wake. Pale wanapofikia utu uzima wanahitaji huduma, ndipo utajipima sasa kwamba je, unaweza kufanya hivyo au huwezi. Maana ikiwa huwezi, muombe Allah akupe taufiki bila shaka, na pia jitahidi uweze, kwa sababu lazima uweze kutekeleza kile ambacho unakiweza katika aina ya wema, na hiyo ndio amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala alam. Ama kuhusu mirathi, kama itatokezea kwamba hajafanya sababu ya kuwaua wala kuwa, yani wala kutoka katika dini kwa dini nyingine, au wao hawajatoka katika dini kuja dini nyingine, maana kwamba wao ni Waislamu wote na yeye nasaba yake ni sahihi na wamefariki wazee wale, mfano bila yeye kuwa amewadhuru kusababishia kifo, atakuwa ni mrithi, midhali kwamba hakuna cha kumtoa katika urithi. Kuna vitu tunaviita kwamba ni mawani'ul irth, vizuizi vya kurithi, ambavyo kama itakuwa havipo atarithi, kwa sababu kuwa hakufanya heshima kwa wazee si kizuizi cha kurithi. Kama alikuwa hajawashughulikia wazee wake katika uhai wake, mirathi ni haki nyingine, haizuiliwi kwa sababu alikuwa hana adabu kwa mzee wake. Kutokuwa na adabu haikuzuii haki ya mirathi, ni haki mbili tofauti. Atabaki na dhambi ya kuwa kushughulikia wazee wake, ya kuheshimu, lakini haki ya kurithi itakuwepo, mithali hakuna kizuizi cha kupata mirathi hiyo. Wallahu ta'ala alam.